Hizi ni shangwe za ushindi wa timu ya Chelsea wa goli 3-0 dhidi ya PSG iliyotangaza Chelsea kuwa mabingwa vilabu bora duniani usiku wa kuamkia leo nchini Marekani. Rais Trump, rais wa Marekani, naye alikuwa katika fainali hiyo kama unavyotizama kwenye video hii. Sasa furaha hiyo ilihamia kwa mashabiki wa timu hiyo katika nchi mbalimbali barani Afrika ikiwemo nchini Nigeria, ambapo hawa ni wanamuziki mapacha wa kundi la Psquare. Waliwahi kufanya vizuri katika kundi hilo la Psquare, yani Peter na Paul Okoye. Tunajua sasa hivi wana ugomvi, hawako pamoja kimuziki kufuatia sakata la kutokana na Peter kumtuhumu kaka yao kama anahujumu mapato ya kundi kama meneja wa Psquare, na Paul huku akiendelea kumtetea kaka yake. Hali hiyo ilileta mpasuko wa kundi. Sasa kwa video hizi unaziona, huyu ni Paul Okoye akishangilia nyumbani kwake na mwingine huyu ni Peter na yeye akisherekea nyumbani kwake. Kama ulikuwa ujui, katika nyumba yao ya nchi mbuka wanaishi katika nyumba moja, lakini mmoja anakaa gorofa ya juu na mwingine pia anakaa gorofa ya chini. Ingetokea wangetoka nje wakakutana, nadhani kwa furaha hii huenda ingewaunganisha, wangejikuta wanakumbatiana kwa ushindi wa timu yao ambao wamekuwa wakishabikia kwa kipindi cha muda mrefu.